Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya
Hujambo msikilizaji, karibu sana kwa mara nyingine katika makala hii ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, makala inayoangazia dhana utawala bora nchini Tanzania. Jina langu ni Margaret Richard.
Tunayagusa maisha halisi ya Watanzania kwa mifano ya mafanikio na changamoto pia. Mimi ni Faraja John.
Na leo katika Haba na Haba,
Takwimu za kidunia, sio Tanzania peke yake, za kidunia zinaonyesha kwamba akina mama ambao wanazaa watoto mara kwa mara, kwa lugha ya mtaani tunaweza kusema bandika bandua, na akina mama ambao wanaendelea kuzaa watoto mpaka wanapokuwa na umri mkubwa, wako kwenye hatari kubwa sana ya kupata madhara au hata kifo.
Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 duniani zinazochangia asilimia 61 ya vifo vya wanawake. Hii ni kwa mujibu wa mpango mkakati wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nchini humo wa mwaka 2008-2015 wa kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi.
Takwimu za dunia zinaonyesha kuwa kati ya wanawake 100 ambao hawatumii uzazi wa mpango, 50 wako katika hatari ya kupata madhara na hata kifo kutokana na uzazi. Lakini hofu inayotawala miongoni mwa jamii ya Watanzania ni juu ya huduma yenyewe ya uzazi wa mpango.
Hizi njia za uzazi wa mpango huwa zinapoteza hata hamu ya tendo la ndoa wakati mwingine.
Kipindi fulani haingii hedhi, zile damu kule zinatengeneza uvimbe, mwisho wa siku operation.
Kwa bahati mbaya, hizi taarifa ambazo sio sahihi huwa zinaenea haraka sana kuliko zile taarifa ambazo ni sahihi.
Yote haya ni ndani ya makala hii ya Haba na Haba, tukiangazia huduma ya kisasa ya uzazi wa mpango. Endelea kuwa nasi.
Kumbuka mada hii tayari imewekwa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter ni BBC_Haba na Haba.
Na huko tumekuuliza, je, una taarifa gani juu ya matumizi ya huduma ya uzazi wa mpango?
Katika ukurasa wetu wa Facebook, Christopher Dishon unasema unapatikana pale Shinyanga, Tanzania. Unasema baadhi ya njia za uzazi wa mpango zimekuwa na kero nyingi sana, na hasa kwa kina mama, maumivu yasiyo rasmi ya tumbo na wengine kupoteza hamu ya tendo la ndoa.
Kutoka katika akaunti yetu ya Twitter ambayo ni BBC_Haba na Haba, Pastori Adam wa Ushirombo, Tanzania unasema kwa upande wangu bado sijatumia uzazi wa mpango wala sifahamu manufaa yake.
Na unaweza kututumia ujumbe wako pia kwa nambari yetu ya simu ya mkononi ambayo ni 0785 236 938 na tutakusomea ujumbe wako katika kipindi chetu kijacho.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kabla ya kuingia kwa undani kubaini fursa na vikwazo vya huduma ya kisasa ya uzazi wa mpango nchini Tanzania, ni muhimu kukumbuka nini maana ya huduma hii. Mina Ali anasimulia.
Wataalamu wa afya wanatafsiri uzazi wa mpango wa kisasa kama huduma ya hiari inayotolewa katika vituo vya huduma za afya. Nia yake haswa ni kumpa mwanamke pamoja na mwenzi wake uhuru wa kuchagua ni lini wangependa kupata watoto na wawe watoto wangapi. Pia ni huduma inayowasaidia wenzi hao kuamua watoto wao wapishane kwa umri gani na kuamua ni lini waache kuzaa kabisa. Yote haya ni maamuzi yao wenyewe na nafasi ya mtaalamu ni kushauri tu na kuelimisha ili wateja hao wachague njia sahihi inayowafaa.
Asante Mina Ali.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Wizara ya Afya nchini Tanzania imepanga kufikisha huduma ya uzazi wa mpango kwa asilimia 60 ya watu walio katika umri wa kuzaa ifikapo mwaka 2015, lakini hadi sasa takwimu zinazotumika za mwaka 2010 zinaonyesha kuwa ni asilimia 27 tu iliyofikiwa.
Zaidi kuhusu fursa na vikwazo vya huduma hii, Halima Kasim anasimulia.
Uchache wa wahudumu katika sekta ya afya ni kilio cha muda mrefu. Takwimu za wizara zinaonyesha kuwa kiwango cha kawaida cha idadi ya watumishi wa afya wanaohitajika ni karibu ya 145,000, lakini waliopo ni karibu 63,000, sawa na asilimia 43, huku upungufu ukiwa ni asilimia 57. Dr. Joseph Komwihangiro ni mkurugenzi wa huduma za afya wa shirika la Marie Stopes linalotoa huduma ya uzazi wa mpango nchini Tanzania kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Anasema ili kupunguza ukali wa tatizo la uchache wa wahudumu wa afya, huduma ya uzazi wa mpango ni vema itolewe sambamba na huduma nyingine za afya badala ya kuifanya kama huduma inayojitegemea.
Kwa hiyo wewe, mtu anapokuja kwako kujifungua, inabidi ujue bado una jukumu la kumwambia kuhusu uzazi wa mpango. Mtu anapokuja kwako, bahati mbaya mimba imemharibikia, inabidi ujitambue kwamba una jukumu la kumsaidia katika kupata uzazi wa mpango.
Takwimu za kidunia, sio Tanzania peke yake, za kidunia zinaonyesha kwamba akina mama ambao wanaanza kuzaa watoto mapema sana wakiwa bado vijana, akina mama ambao wanazaa watoto mara kwa mara, kwa lugha ya mtaani tunaweza kusema bandika bandua, na akina mama ambao wanaendelea kuzaa watoto mpaka wanapokuwa na umri mkubwa, wako kwenye hatari kubwa sana ya kupata madhara au hata kifo kinachotokana na masuala ya kupata ujauzito pamoja na kujifungua. Na haya yote niliyosema yanaweza katatuliwa na huduma ya uzazi wa mpango.
Uhaba wa vifaa katika vituo vya afya nalo ni tatizo linaloendelea kutajwa kwa uzito. Katika kituo kimoja cha afya jijini Mwanza tulichotembelea, tatizo hili lipo pia. Joyce Milembe ni mtaalamu wa uzazi wa mpango katika kituo hicho.
Unaweza ukawa na wateja wengi lakini dawa hauna, umepungukiwa, au kifaa ambacho kinahitajika hakipo. Mteja anafika anahitajika afanyiwe kitu fulani, unamwambia urudi siku fulani, au sisi hatuna hiki kitu, labda uende kituo kingine.
Pamoja na uwepo wa wadau wa huduma za afya na wafadhili, lakini jukumu la serikali la kuhakikisha bajeti ya Wizara ya Afya inakidhi mahitaji bado halikwepeki. Dr. Joseph kwa mara nyingine.
Sehemu kubwa ya fedha ambazo zipo nchini kwetu kwa ajili ya kutoa huduma ya uzazi wa mpango zinakuja kwa njia ya misaada, lakini hiyo fedha bado tunaona kama haitoshi. Kwa kama serikali ingeweza kutoa hela nyingi zaidi, tunaona kama ingeweza kuboresha upatikanaji wa hizo huduma kwa watu wengi.
Ni mkurugenzi wa huduma za afya wa shirika la Marie Stopes nchini Tanzania, Dr. Joseph Komwihangiro akikamilisha taarifa ya Halima Kasim.
Utamsikia baadaye Dr. Joseph akijibu hoja za baadhi ya watumiaji wa huduma za uzazi wa mpango. Lakini kwanza, katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Haba na Haba, pia wadau wengi walioshiriki hapa ni wanaume, wanaonekana kuwa karibu sana kufuatilia huduma hii ya uzazi wa mpango.
Na tunashukuru sana kwa mchango wao.
Inaonekana wanajali kwa sababu tunazungumzia pia ushiriki wa kina baba katika masuala ya uzazi.
Ni kweli.
Maulidi Hassani, hujasema unatoka wapi, lakini unasema wengine wamepoteza mzunguko wao wa hedhi na kujaa matumbo, hali ambayo inawapotezea shape zao.
Asante sana Maulidi Hassani. Pia msikilizaji, unaweza kututumia ujumbe wako kwa namba 0785236938 na tutakusomea ujumbe wako katika kipindi kijacho.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kama ulivyosikia msikilizaji, watumiaji wa huduma hii ya uzazi wa mpango, pengine na wewe ni mmojawapo, wamekuwa na uzoefu unaotofautiana, kila mmoja akiwa na sababu zake.
Kutoka Zanzibar, mwandishi wetu Amina Mchezo amemtembelea Bi Fatuma Faki akiwa nyumbani kwake, ambaye yeye anadai kuwa huduma ya uzazi wa mpango imeleta maudhi kiasi cha kuamua kuacha.
Na watoto wanne na kimoja ndo hichi kidogodogo unachokiona hapa. Kwa kweli nilitumia njia hiyo ya uzazi wa mpango. Baada ya mwaka mmoja, matatizo kidogo, mara presha, mara sijielewelewi, na mara siku zangu za hedhi leo unapata, kesho hupati, ili mradi ka matatizo. Nikaamua nirudi kwenye kituo cha afya, nikaambiwa njia hii ya shindano hainipendi.
Ilikuwaje ukafikia uamuzi wa njia hiyo ya uchomaji wa sindano?
Mwenyewe tu wenzangu nasikia naenda kuchoma shindano, unachoma baada ya miezi mitatu ndo naenda kuchoma tena. Kwaona mimi nikaona kwangu ni rahisi njia hiyo kuliko vidonge, kwa sababu vidonge ndo kila siku unameza, mara unaweza ukakisahau, na ukikisahau tayari utakuwa ushabeba mimba.
Mumeo alisemaje juu ya hili wakati wewe ulipotoa maamuzi haya?
Mume wangu naye pia hakufanya ukaidi, tulikuwa tuko pamoja.
Baada ya kurudi kwa daktari, nini kilibadilika?
Nimerudi kwa daktari na ndo akanishauri, oh, hebu subiri kwanza na wageni, baadaye tutazungumza.
Na huyu ni mwanao pia?
Ndiyo, mwanangu ndo wa kwanza huyo, ana miaka 13. Nashukuru hali yangu ilirudi kama zamani. Kwa hiyo yale matatizo kidogo yameondoka. Nilibadilishiwa njia ya matumizi, lakini tena mie sikuamini, nikaacha kabisa, na ndo nikapata huyo mtoto unamuona hapa.
Bi Fatuma, ungetuambia baada ya hayo yote kutokea, mtazamo wako ni nini hasa juu ya njia hizi za uzazi wa mpango?
Si mbaya ikiwa utakwenda kufuata ushauri wa daktari, sio jiamulie tu uamuzi huku huku nje, mmekutana tena na wenzio, nenda nenda kama alionikuta mie, kwa sababu na mimi ningechukua uamuzi huo basi nahisi asengenikuta.
Kutoka Zanzibar, Amina Mchezo, Haba na Haba.
Faraja, unakumbuka swali tulilomuuliza mdau wetu katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii? Tumkumbushe ili aendelee kushiriki nasi.
Naam, huko tumeuliza kwamba una taarifa gani juu ya matumizi ya huduma ya uzazi wa mpango?
Swali hilo pia tumelipeleka kwa wasikilizaji wetu katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania, na hawa ni baadhi yao wakitoa maoni.
Naitwa Martin Geoffrey Migliche, na umri wa miaka 30, natokea mkoa wa Mbeya. Watu wanasema kwamba ukitumia njia zile, mfano ukishazaa watoto wawili au watatu, alafu unataka kuzaa tena, inakuwa ngumu kwa muhusika kuja kupata ujauzito kwa mara nyingine tena.
Naitwa Mariam Samiri, nina umri wa miaka 24, ni mkazi wa Ilemela jijini Mwanza. Nina mfano mzuri, kuna binti alitumia uzazi wa mpango, kile kizazi kikaenda mbali. Kwa hiyo ikafikia wakati anahitaji mtoto, ikabidi afanyiwe tena operation ili kusudi kukirejesha katika njia yake iliyo sahihi. Kwa hiyo hiyo ina kosti, ni kitu ambacho nina hofu nacho, na mimi naweza nikatumia alafu mwisho wa siku nahitaji mtoto, kumbe kizazi kikaa tena kimeshasogea, kwa hiyo mpaka nifanyiwe tena operation kiweze kurudishwa katika hali yake.
Mimi naitwa Wilfred Yohana, niko hapa Moshi mjini. Umri wangu ni miaka 23. Kumekuwa na tatizo ambalo wakina mama wengine wanapotumia, wengine wanafutuka sana miili yao. Wababa wengi wanalalamika sasa hivi, anasema amfurahii tena mama kama mwanzo ilivyokuwa. Mama asikii furaha ya kuwa na baba, na kama asikii furaha ya kuwa na baba ni kama mwili wake umechomwa sindano ya ganzi.
Kwa jina naitwa Damas Yangero, mimi ni baba mwenye familia wa watoto wawili, mkazi wa Kayanga Karagwe, mkoani Kagera. Na kitu kingine, yule mama unaweza kufikiri labda kwamba amepatwa na mimba, kwa sababu atakuwa na dalili nyingine za watu wenye mimba, mfano kutapika, kujisikia anatamani vitu fulani fulani.
Naitwa Salma Mohamed, mkazi wa Shinyanga Bwangija. Kuna baadhi ambao wanatumia hizo njia za uzazi wa mpango still wanapata mimba, na mimi nikiwepo. Lakini pia kitu kingine, inasemekana kwamba ukitumia hizo njia baadaye zinakuja kusababishia kansa ya kizazi, kwa sababu unakuta baadhi anatumia labda hivyo vipandikizi, kipindi fulani haingii hedhi, zile damu kule zinatengeneza uvimbe, mwisho wa siku operation.
Ni mashaka yanaendelea kujitokeza ya watumiaji wa huduma ya uzazi wa mpango, na majibu ya mashaka haya ni hivi punde.
Lakini pamoja na majibu ya mashaka hayo pia utasikia
Yeye alitaka awe yeye, lakini mimi nikamwambia nataka niwe mimi. Kwa nini kila kitu kiwe wao tu? Nampenda sana my wife.
Mpango wa wanaume kufunga uzazi ni njia inayopendekezwa pia na wataalamu.
lakini nayo ina mashaka yake.
Aidha unaweza ukafunga ukajifunga kwamba wewe usizae, kumbe ukawa umejiasi au function.
Hofu kubwa ni urijali. Je, utakuwa salama?
Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi kekeke na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Bado ukiwa nami Mary Goretti Richard nikiwa na mwenzangu hapa Faraja John.
Hoja kuu ni fursa na vikwazo vya huduma ya uzazi wa mpango nchini Tanzania.
Hatari ya kupata saratani, kupoteza hamu ya tendo la ndoa, kunenepa kupita kiasi, shinikizo la damu ni baadhi tu ya mashaka yaliyotajwa na watu, Faraja.
Naam, ni kweli Mary, na kuyajibu mashaka haya tunaye tena mkurugenzi wa huduma za afya wa shirika la Marie Stopes nchini Tanzania, Dr. Joseph Komwihangiro.
Kwa bahati mbaya, hizi taarifa ambazo sio sahihi huwa zinaenea haraka sana kuliko zile taarifa ambazo ni sahihi. Lakini mimi kama mtaalamu naomba nikuhakikishie ndugu mtangazaji kwamba huduma ya uzazi wa mpango ni mojawapo ya huduma ambazo zinaaminika na ambazo ni salama sana. Inaweza ikatokea mama mmoja au mama mwingine akapata maudhi madogo madogo, na huyu anajitokeza mara nyingi pale mwanzoni ambapo mama ndiye anakuwa ameanza kutumia hizi dawa.
Shinikizo la damu ni moja kati ya maudhi hayo madogo madogo.
Hapana, inawezekana ni kitu kingine kabisa kabisa. Lakini vile vile kabla mama huyu hajapewa njia yoyote ya uzazi wa mpango, huwa wanafanyiwa uchunguzi wa kawaida, na kama ana shinikizo sidhani kama limetokana na njia ya uzazi wa mpango.
Umeyaita maudhi madogo madogo, lakini kuna ambayo yanajitokeza yanaonekana kwamba yanatishia hata ndoa zenyewe. Kwa mfano, kupoteza hamu ya tendo la ndoa, tuliozungumza nao wamekuwa mashahidi.
Na yenyewe hiyo si kweli. Unakuta saa nyingine mtu ameshajiwekea kichwani. Kwa hiyo inawezekana mtu anasikia kama hivi tunavyoongea hapa, anasikia kuna mtu ametaja kwamba inapunguza hamu ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo anaanza kujiweka kichwani tu. Pale anapoanza kutumia dawa ya uzazi wa mpango, anajiona tayari kwamba yeye atapoteza hamu ya tendo la ndoa. Lakini si kweli kabisa kwamba uzazi wa mpango unapunguza hamu ya kufanya tendo la ndoa. Naomba vile vile nitoe tahadhari ya kitu kimoja.
Hizi huduma za uzazi wa mpango huwa zinakuwa na masharti yake. Mama anayeamua kutumia uzazi wa mpango wa vidonge, kuna utaratibu kwamba uhakikishe kila siku unameza kidonge, na vile vidonge vimewekwa kwa utaratibu maalum. Sasa inapotokea kwamba labda mama amesahau siku mojawapo katika kumeza, unakuta kidogo hizo zinauchanganya mwili, zinavuruga, na hapo ndio baadhi ya maudhi yanaweza kujitokeza zaidi.
Huyu aliyesema kwamba anatumia lakini ghafla anajisikia amepata ujauzito, amekosea wapi?
Ni miongoni mwa hawa ambao wanakuwa labda wameshindwa kutumia vidonge kulingana na utaratibu waliopewa.
Kuna ukweli kwamba watumiaji wa huduma za uzazi wa mpango wako katika hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi kama ambavyo tumesikia pia?
Hapana kabisa. Inabidi watu wafahamu vizuri kwamba ni mambo gani ambayo yanasababisha saratani ya shingo ya kizazi. Ni aina fulani ya virusi ambavyo vinaitwa HPV. Vile virusi vinaenezwa kwa njia mbalimbali, lakini njia kuu ambayo inaeneza vile virusi ni kutokana na njia ya kujamiana. Kwa hiyo iwapo mama yeyote yule awe anatumia uzazi wa mpango au awe hatumii uzazi wa mpango, ikitokea kwamba anatembea na wapenzi wengi au mwenzi wake anatembea na wapenzi wengi, kuna hatari kubwa sana yule mama akapata saratani ya shingo ya kizazi.
Kwa maoni yako, unadhani kikwazo ni nini kwa watu kupata hizi taarifa sahihi ili wafanye maamuzi sahihi?
Nchi yetu ni kubwa na si kila mmoja ambaye anapata nafasi ya kuongea na mtaalamu kama mimi ana kwa ana katika ngazi mbalimbali. Kwenye kitengo cha uzazi wa mpango tuko makini sana kuhakikisha kwamba ujumbe wowote unaotolewa unakuwa ni ujumbe ambao umeangaliwa vizuri na serikali na wadau wengine, kuhakikisha kwamba taarifa zilizoko kwenye huo ujumbe hazileti utata.
Kuna mtu basi ambaye hafikishi hizo taarifa, wataalamu mkiwemo?
Labda tuseme uwezo wetu wa kufikisha taarifa kwa kila mmoja bado ni mdogo. Tunahitaji wadau wengi sana tushirikiane ili hizi taarifa ziweze kufika kila sehemu.
Ni Dr. Joseph Komwihangiro.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Njia ya kudumu ya uzazi wa mpango kwa wanaume inashauriwa na wataalamu, wakibainisha sababu kadhaa ikiwa ni pamoja na unafuu wa gharama. Daktari Cosmas Kapinga ni mtaalamu wa uzazi wa mpango ambaye pia huwafanyia upasuaji mdogo wanaume wanaotaka kufunga uzazi.
Gharama ya kufanya upasuaji mdogo kufunga kizazi kwa mwanamume ni ndogo kuliko ile ya kufunga kizazi kwa mwanamke. Unakuta kwamba mwanamume akifunga na asipofunga, huyu mwanamke atatumia, kama aliamua kutumia labda implants, atatumia nyingi sana kwa miaka kadhaa. Kama ataamua kutumia vidonge atatumia vingi sana kwa miaka kadhaa. Lakini pia inapunguza mzigo wa kazi katika hospitali zetu.
Hata hivyo, baadhi ya wanaume wanasita kuchukua hatua hii kwa hofu ya kupoteza uwezo wao wa tendo la ndoa.
Mimi naitwa Yasin Idi Mohamed. Mimi bwana, kwenye masuala ya mpango kwa sisi wanaume, hiyo sikubaliana nayo kabisa. Kuna leo na kesho, huwezi jua ya Mungu mengi.
Naitwa Justin Bagie, mkazi wa Dar es Salaam. Kama nitakuwa tayari nishapanga kwamba ndo watoto wangu wanatosha niliokuwa nao na nishapanga maisha yangu yanakuwa hivi, basi nitaipokea vizuri tu, ili mradi katika tendo la ndoa niwe nasikia raha. Aidha unaweza ukafunga ukajifunga kwamba wewe usizae, kumbe ukawa umejiasi au function.
Francis Masemla ana mke na watoto 6. Mkubwa ana umri wa miaka 18 na mdogo ana umri wa miezi 8. Ni mwaka mmoja sasa tangu achukue uamuzi wa kufunga uzazi kwa njia ya kudumu. Je, ilikuwaje kura ya kufunga ikaangukia kwa mume na si mke kama ilivyozoeleka? Ni swali nililomuuliza Bwana Francis nilipotembelea nyumbani kwake.
Labda niweze kusema hivi, yeye alitaka awe yeye, lakini mimi nikamwambia nataka niwe mimi. Kwa nini kila kitu kiwe wao tu? Nampenda sana my wife.
Mama, unajisikiaje kusikia unapendwa na mume?
Najisikia amani, hata vile na mimi nampenda hivyo hivyo.
So najisikia huru sana.
Yeye mwenyewe ndo alianza kunionyesha kwamba aende akafunge yeye mwenyewe.
Si jambo la kawaida katika familia nyingi mazungumzo kama haya kufanyika.
Maisha yetu sisi huwaga ni kitu kimoja, ambao hawawezi kuzungumza hawapo pamoja.
Awali kabla ya kufunga uzazi, Francis alijiuliza pia kuhusu hatma ya urijali wake.
Niweze kuthibitisha tu kwamba sio kuhasi na hakuna tofauti kati ya unapofanyiwa huduma hiyo na usipofanyiwa huduma hiyo, kwa sababu uwezo wa tendo la ndoa unakuwa pale pale, kwa sababu unafanyiwa upasuaji mdogo, ni kitendo kama cha dakika 10 au 15, upasuaji unakuwa umeshakamilika.
Baada ya wewe kufanyiwa upasuaji na kufunga, kuna kitu gani ambacho unaweza kusema sasa najivunia uamuzi wangu?
Kwanza ninafurahia maisha nikiwa na imani kwamba kile ninachokifanya na mwenzi wangu ni cha kufurahisha zaidi, kwa sababu hakina wasiwasi, kwa sababu tayari tumeshaona kwamba idadi ya watoto inatosha, tuweze sasa kufurahia maisha.
Dr. Cosmas Kapinga wa taasisi ya Engender Health nchini Tanzania ndiye aliyemfanyia upasuaji mdogo Bwana Francis.
Kwanza nilimuondoa wasiwasi kuhusiana na swala zima la kwamba uwezo wa tendo la ndoa unabaki pale pale kama kawaida. Hilo lilithibitishwa na nini? Kwanza, mahala penyewe ambapo tunaenda kufanya hiyo upasuaji, uume hauhusu kabisa. La pili, nilimueleza sisi hatuhasi, sisi tunafunga mirija Inayobeba mbegu za kiume, na hakuna uhusiano wowote kati ya mirija inayobeba mbegu za kiume na ulijali. Mbegu za kiume huwa zinatengenezwa kwenye korodani, zinaondoka kutoka kwenye korodani au wakati tendo la ndoa linapokuwa linafanyika, au zenyewe kama zenyewe zina uwezo wa kutembea pia kupitia hiyo mirija miwili ambayo kitaalamu tunaita vas deferens. Zinakwenda mpaka pale juu chini ya tezi dume, nakutana na mrija mwingine ambao unaitwa urethra. Ili ziweze kutoka nje, tunatakiwa kuwa na kimiminika. Seminal fluid ni majimaji ambayo yanatengenezwa na tezi dume. Kupitia huo upasuaji mdogo, tunafungua kati ya ume na hii mifuko ambayo imebeba korodani, tunafunga mirija yote miwili.
Na Mary, umesikia jinsi mashaka yanavyojitokeza pia kwa wanaume kuhusiana na hatua hii licha ya wengine kupata ujasiri wa kufanya hivyo.
Ehe, ni mashaka kweli, lakini tumesikia suluhisho. Mpango wa pamoja wa Wizara ya Afya na wadau mbalimbali uliopewa jina la One Plan uliweka malengo ya kufikisha huduma ya uzazi wa mpango kwa asilimia 60 kwa watu walio katika umri wa kuzaa. Serikali ina mpango gani? Ni swali tulilomuuliza mkurugenzi wa huduma za kinga kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Dr. Neema Rusibamayila.
Katika hiki kipindi kumekuwa na juhudi za makusudi katika kuongeza wigo na kuongeza upatikanaji wa huduma hizi za uzazi wa mpango kwa wananchi. Wizara ikishirikiana na wadau tumechukua hatua za kufundisha watoa huduma ili waweze kutoa njia mbalimbali za huduma ya uzazi wa mpango, pamoja na kutoa mafunzo kwa watoa huduma. Kwa kushirikiana na wadau tumehakikisha kwamba hizo njia mbalimbali za uzazi wa mpango zipo, ingawa unakuta kwamba baada ya katika vituo mbalimbali unaweza ukaenda ukakuta wana upungufu au vituo fulani hawajaleta. Kwa hiyo pia tumekuwa tunachukua hatua mbalimbali za kuweza kuboresha namna gani wanavyoagiza ili kuhakikisha kwamba vituo pia, hata kama tuna dawa makao makuu, basi hizo njia mbalimbali ziweze kuwepo pia kwenye vituo vyetu. Kwa hiyo tunasema hiyo ni last mile, hiyo ni juhudi mojawapo ambayo tumefanya. Juhudi nyingine ambayo tumefanya pia ni kuelimisha wanajamii. Tumesema kitaifa tuko kwenye asilimia 27, lakini kuna mikoa ambayo asilimia yake ilikuwa iko chini sana. Kwa mfano mkoa wa Mara ni asilimia 10 ukiangalia hiyo mwaka 2010.
Bajeti ya Wizara ya Afya inatoa nafasi kwa kiasi gani katika huduma ya uzazi wa mpango?
Unakuta labda kwenye budget tunaweza kuwa na kama bilioni 4 mpaka 5, lakini pia mahitaji ni makubwa zaidi ya hapo, kwa hiyo wadau wengine wanajazia.
Ni mkurugenzi wa huduma za kinga katika Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Dr. Neema Rusibamayila.
Naam, leo katika Haba na Haba hoja kuu imekuwa ni fursa na vikwazo vya huduma za kisasa za uzazi wa mpango nchini Tanzania na mchango wake katika kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi.
Mashaka yanaibuliwa na ufafanuzi wake pia umetolewa, nasi tunakuacha na swali. Je, huduma hii ya kisasa ya uzazi wa mpango ina maana gani kwako baada ya kusikiliza makala hii?
Tutumie ujumbe wako katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba. Pia tufuate katika akaunti yetu ya Twitter BBC_Haba na Haba, na simu yetu ya mkononi ni ile ile 0785 236 938.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Naam, ni utamaduni wetu msikilizaji kujikumbusha mada ya wiki iliyopita ambapo tuliangazia tamko la matumizi ya kitabu cha aina moja kwa kila somo nchi nzima. Nini yalikuwa maoni yako?
Msikilizaji, kupitia nambari yetu ya 0785236938 ulichukua muda wako na kututumia ujumbe. Asante sana. Mama Giovanni kutoka Karagwe unasema kitabu kimoja ni kizuri, hata wanafunzi wanafundishana vizuri. Kitabu kimoja kitaifunga elimu ya Tanzania kuwa finyu sana, kwani hakiwezi kukusanya na kuwa na mambo yote yanayohitajika kwa mwanafunzi kushindana kimataifa. Hebu serikali iache kuwepo kwa ushindani katika jambo hili ili kufikia japo viwango vya kimataifa. Tatizo ni kutovihakiki. Huyu anaitwa Isaac kutoka Tarime. Tunashukuru sana Isaac kwa ujumbe wako.
Naam, kwa ujumbe huo tunatia nanga makala hii ya Haba na Haba wiki hii.
Makala hii inaletwa kwako kwa udhamini wa idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza, DFID. Jina langu ni Mary Goretti Richard, nilikuwa na mwenzangu hapa Faraja John. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, tunakutakia usikilizaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Tukutane tena wiki ijayo.
Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili.